Yani yule mwanaume, kwa sababu nilimwamini kiukweli yule mtu, alafu mwisho wa siku anakuja kuchukua mtu mwingine, ni pale pale mtaani ambapo nipo mimi, anakuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hicho kitu kiliniumiza sana.
Pale pale majirani.
Sio majirani sana, ila huyo mtu namjua.
Pole sana.
Asante.
Labda ulidumu naye kwa muda gani?
Yaani naweza kusema katika mtu ambaye nilikaa naye muda mrefu ni huyo, kwa sababu tulikuwa tunagombana alafu tunaelewana.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ratifa, nakuona kama kawaida.
Kama kawa vipi?
Shwari.
Shwari.
Naona umependeza nini?
Asante, ndio kawaida yangu.
Okay, hivi umejipendezesha mwenyewe ama kuna mwamba amehusika hapa? Mbona unacheka sasa?
Hamna, nimefurahi.
Unafurahi nini?
Ni mimi mwenyewe.
We, umejipendezesha mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe.
Kwa nini?
Kwani kila kitu si maamuzi? Kwani mpaka upendezeshwe na mtu mwingine? Sio lazima mpaka upendezeshwe na mwanaume.
Labda uko single?
Niko single.
Uko single au sio? Umepata mzee baba?
Bado. Nahisi kila jambo lina wakati wake.
Kwa nini sasa?
Siwezi kushika vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay. Sawa. Kwa mara ya kwanza unaingia kwenye mahusiano, kitu gani ambacho kilikuumiza zaidi? Hapo naona ni pazito hapo.
Ni pazito kweli. Kitu cha kwanza.
Ni kilichokuumiza kwenye mahusiano kwa mara ya kwanza ulivyoamua bwana, mimi sasa hivi naanza mahusiano na huyu ndio mpenzi wangu wa kwanza, ananifungulia dunia ya mapenzi. Lakini kilichokutokea mpaka leo unasema ye, kwa nini niliingia kwa yule mwamba?
Yaani kitu cha kwanza yani yule mwanaume kuwa na mwanamke mwingine pale pale mtaani kwetu. Kwa hiyo ilikuwa jambo kubwa sana kwangu kwa sababu nilimwamini kiukweli yule mtu. Alafu mwisho wa siku anakuja kuchukua mtu mwingine, ni pale pale mtaani ambapo nipo mimi, anakuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hicho kitu kiliniumiza sana.
Pale pale majirani.
Sio majirani sana, ila huyo mtu namjua.
Wakati yule mwanamume anakushawishi, ilikuwaje mpaka ukamkubali?
Nilimpenda basi nikaingia naye kwenye mahusiano. Ukiangalia ilikuwa sio mara yangu ya kwanza kuonana naye, ni muda mrefu kidogo huko nyuma, ila nilikuwa sipo naye kwenye mahusiano, ndio nikaja kuamua kuingia naye kwenye mahusiano kwa wakati huo, ndio akanipiga na kitu kizito.
Pole sana.
Asante.
Labda ulidumu naye kwa muda gani?
Yaani naweza kusema katika mtu ambaye nilikaa naye muda mrefu ni huyo, kwa sababu tulikuwa tunagombana alafu tunaelewana. Kwa hiyo naweza kusema ni kama miaka 3 hivi. Baada hapo nilivyoachana naye ndio ikawa basi mazima.
Kwa hiyo mlikuwa mnagombana mnarudiana. Nani alikuwa mgomvi kwa mwenzake?
Ni yeye. Ni yeye, japokuwa sometimes na mwenyewe nazingua, ila yeye alikuwa anazingua sana.
Na baada ya ama tu kitu gani yani nani alikutonya? Aliyekutonya kwamba mpenzi wako anatembea na binti wa hapa mtaani?
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha, ila mimi hakunitonya mtu yoyote, ila yani yule msichana mimi nilikuwa namjua, alafu alikuwa chini ya miaka yangu. Kwa hiyo hiyo siku nilimkuta sehemu, kwa sababu hata huyo mvulana namsemea hapo alikuwepo mazingira yale. Kwa hiyo nikamwagiza fulani, naomba unisaidie kuita mtu fulani. Kumbe hapo ndio nilipokuwa nimejichanganya. Sasa baada ya hapo nilivyoonana na yule mtu, nilivyoondoka, yule msichana akachukua namba yangu, kwa sababu kuna rafiki yake huyo alikuwa boyfriend wangu, akachukua namba kule, ndo akaanza kunicheki. Ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo sio kwamba kuna mtu alinitonya, hapana. Ilikuwa kistaili hiyo ndo nikajua hapo.
Uliumia kiasi gani? Yaani pap unamwona mpenzi wako yuko na binti fulani, ile mshtuko ilikuwaje?
Yani siwezi kusimulia kiukweli, maana ilinigusa sehemu fulani, ila tu ndio hivyo, naweza kusema wale wanaosemaga mapenzi upofu hawajakosea, ni kweli. Na mimi nilikuwa kipofu kwa wakati huo. Baadaye tukaendelea hivyo hivyo, ila ndio tukawa tunagombana, mara tunakaa sawa hivyo hivyo.
Kwa huo muda ambao ulikuwa naye miaka 5 yote, kitu gani ambacho mpaka sasa hivi unakikumbuka sana kwake?
Kiukweli hapana, sina nachokikumbuka, vyote nimesahau.
Yaani vyote umesahau. Zile moment mlipokuwa pamoja, moment zile
Naweza kusema hata hizo moment zenyewe ni chache kuliko matukio aliokuwa anafanya.
moment ni chache kuliko matukio.
Matukio ni mengi kwa sababu mimi hata sasa hivi nikifikiria hapa naanza, yani matukio yake ndio yanakuja ni mengi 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 kuliko hata ule muda ambayo sijui wakati wa raha ule, yani ni mchache sana.
Ili kuchukua muda gani sasa kusahau na kuanza penzi jipya?
Ni muda mrefu sana. Sikumbuki ni muda gani, ila ni muda mrefu sana. Kiasi kwamba au basi.
Ongea tu
Hapana bwana.
Labda ulimfanyaje sasa yule binti ambaye alikuwa anatembea na mpenzi wako?
Mimi sina cha kumfanya, ila nilimwambia tu kwamba huyu ni mtu wangu. Na yeye akaniambia yeye mwenyewe ni mtu wake, kwa sababu mimi wakati ambao najuana naye nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo uwaga nilikuwa nakaa sehemu hizo mbili, Kimara na Mbezi Beach. Kwa hiyo muda ambao nikirudi labda kumsalimia baba huku, yeye ndo alikuwa kumbe na matukio yake mengine. Nikirudi mimi yuko na mimi, nikiondoka hivyo, kwa sababu mimi nakaa Mbezi Beach ila babangu yupo Kimara. Kwa hiyo hapo ndio nilipoacha nafasi.
Pole sana.
Kawaida.
Na ilikuwaje sasa kuingia kwenye sanaa?
Sanaa kiukweli, kuna kakaangu mmoja alikuwa ananishawishi sana kuingia kwenye sanaa. Ila mimi kipindi hicho huku nilikuwa bado, yani akili yangu haipo kuingia huku, nilikuwa nishanogewa kule kwenye mambo ya muziki muziki. Kana nasema kule ukienda hela tu chapu, unashoot unapewa hela yako hivyo unarudi. Sasa huku hadi nianze kunini sijui hapo sehemu kuigiza ukae ndo anze kukulipa, sio leo. Kwa hiyo nikaepo naendelea kule, ila huyo huyo kakangu huyo alikuwa ananitafutia madili huko kwenda kushuti, ila akawa ananishauri pia, mdogo wangu huku kuna hela, fanya hivi na hivi. Mimi nikaa tunamwambia mimi kweli nitaweza kuingia huko? Mbona utaweza kama una uwezo wa kukaa mbele ya kamera na kucheza kwenye video vixen, kwa nini kule ushindwe? Sasa wakati huo mimi nilikuwa sina uelewa kwamba, yani mimi uelewa wangu ulikuwa ni ukija huko moja kwa moja tu unakaa kwenye kamera unapewa maneno yale. Sasa kajiuliza mimi kweli nitaweza? Lakini hiyo siku nikakaa nikajifikiria tu nikasema basi ngoja nifanyaje niingie, japokuwa ni miaka mingi tangia alivyoanza kuniambia. Ndio ilikuwa mwaka jana ile, nikasema basi sawa. Hata nikamwambia mwenye basi ukikuta sehemu wanahitaji mtu nipeleke. Akaniuliza kweli? Nikamwambia eh. Kabla hajanipeleka kuna siku nakumbuka nilikuwa na chati chati tu kwenye mitandao, maana mimi huwaga na tabia fulani, siku nilikuwa nimeboreka sina cha kufanya, naingia tu mtandaoni natafuta mtu ambaye yuko online, tuna chat marafiki zangu wa kule. Ndio kuna mkaka mmoja alikuwa ananitumia message sana, nilikuwa nampotezea. Sasa nikakaa hiyo siku nikaepo tu sina cha kufanya, nikasema ngoja nimjibu huyu kaka. Alikuwa ananisumbua sana, naomba namba, naomba namba, sijui na nini, nilikuwa nampotezea. Sio siku tulichati chati sana tu. Ndio nikasema ngoja nimkague kwenye naniliu zake zile, ndio nikakuta mambo ya kamera kamera pale, ameshika amepiga picha, mara kama kuna nyimbo, mara sijui nikaona amepiga picha na baadhi ya wasanii. Nikasema kumbe huyu naye anafanya kazi hizi, ngoja nifanyeje nimjibu kwa mara ya kwanza. Ndio tukamjibu, tukaanza story hivi na hivi, mwisho siku nikamgusia, bwana, nimeona kazi zako kwenye akaunti yako, kwani unashughulika na mambo ya video vixen? Mimi sikuanza moja kwa moja kwenye mambo ya uigizaji, nilianzia huko. Akaniambia yeye, mimi huwaga na shoot pia Na shuti mambo ya movie movie. Kaambia oh, basi sawa. Mimi nikamwambia napenda video vixen ila napenda kuigiza ila sijawahi. Akaniambia basi sawa. Akaniambia nitumie namba. Ndio kwa mara ya kwanza nikampa huyo mtu namba. Akaniambia nitumie picha zako WhatsApp. Nikamtumia picha zangu WhatsApp. Nilivyomtumia ikawa imeisha hivyo. Sasa asubuhi nikawa najiandaa zangu kuelekea kazini, maana nilikuwa nafanya kazi. Akanipigia simu, halo, mimi fulani, unaweza kuja Gongo la Mboto? Nikamwambia eh, kuna nini? Akaniambia kuna scene hapo unatakiwa ushuti. Nikamuuliza sasa hivi, akaniambia eh. Akaniambia basi njoo sasa hivi. Nikamwambia sawa. Ndio kweli nikaja nikafuata maelekezo yake. Ndio nikaja nikafikia hapa kwa Luta kwa mara ya kwanza, ila nilikuwa sijui kama nakuja kwa Luta la sijui nini. Ndio hivyo.
Ukujua kwamba unakuja kwa Rutaman.
Mimi sikujua kiukweli, naweza kusema nini nimepata kamseleko, sijui nisemaje. Kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, afu tena nimedondokea hapa.
Sawa. Umegundua tofauti gani kati ya kule kwenye video vixen na huku kwenye kuigiza?
Naweza kusema huku, yani upande wa huku, yani naweza kusema wasanii wa kuigiza sijajua sana kwa sababu sijatembea tembea kwa baadhi ya makundi mengine, ila kwa mimi nimeona kuna tofauti mkubwa sana. Kwanza mtu ukiwepo huku unaheshimika tofauti na mavideo vixen wa huku. Yaani kule unadharaulika, sijui wanakuchukuliaje. Wanakuchukulia sijui kama mdangaji, sijui yani ni hivyo.
Na kule kwenye video vixen. Okay. Sawa. Unamjua Violet
Violet.
wa Dunia, tamthilia Dunia ya Manyanya kule kwa Manyanya?
Namjua.
Wewe na sawa. Wewe na Violet yupi mkali kwenye kuigiza? Nadhani naona, nadhani
Mimi sioni sana ila namjua, ila sifuatiliagi kazi. Ila kusema namjua kwa sababu Violet nilimjua kwenye kazi ya kwanza ile inaitwa Kibenteni, ambaye hapo ndo nilimuona Galuta hapo. Ndio hiyo ilikuwa kazi ya kwanza kuiona, na hapo ndo sikuchukua muda. Nikaja nikashangaa nimekuja kufanya kazi na Luta. Ndio ilikuwa kazi ya kwanza kuiona anafanya Luta. Kwa hiyo mimi sijamfuatilia sana, kwa hiyo sijui.
nazungumza kwenye ubora, yani kwenye ufanyaji kazi, yupi bora kati yako wewe na Violet?
Kwa upande wangu mimi ndio nafanya vizuri kiukweli.
Kivipi?
Wewe hata ukiangalia kwenye kazi ya Love Bite, Love Bite ilikuwa kazi yangu ya kwanza, lakini ilienda balaa. Kwa hiyo mimi ninavyoona, mimi na Vai, mimi ndio nafanya vizuri.
Okay. Love Bite ilikuwa ni ya nani?
Love Bite ni kazi ya Ruta ambayo ametushirikisha na sisi.
Kazi ya Rutaman.
Ndio.
Love Bite. Umefanya kazi moja tu Love Bite ama?
Nimefanya kazi nyingi. Kazi ya kwanza ilikuwa Riski ambayo ndio nilikuta, ya pili ikawa Love Bite, ya tatu ikawa Tarzan, Tarzan ikaja nikafanya My Heart, My Heart, Drunk in Love. Ndio tukarudi huku tukawa na series ambayo inaitwa Mgeni wa Kijiji, pia nikafanya High School, Ndoa, ndio hii hapa sasa hivi tunashuti Penzi la Mlinzi na Bosi, na pia kuna Safari ambayo tumeishia episode ya 4 au ya 5 nice.
Lakini unaona namna Violet anavyokimbiza ama anavyoigiza akiwa na Manyanya?
Kiukweli uwaga mimi sifuatilii sana kazi za watu. Uwaga hata nikiangalia labda uwaga naangalia vipande ambavyo vimerushwa huko, ila simfuatilii kiukweli. Ila kwa nafasi yangu mimi na yeye hata kutusimamisha hapa, mimi nafanya vizuri kuliko yeye.
Wewe hata mkisimama hapa wewe Violet pamoja na wewe mwenyewe.
Hata aje leo hapa, yani namkalisha.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.